Mimi sikunyimi uhuru. Wewe mwenyewe ndio unajinyima uhuru. Kwa sababu nimeshakwambia iko siku utakuja kutembea hichi kijiji chote, tena utakuwa uhuru kabisa, mapana na marefu, na kila mtu ambaye hakujui atakujua, na kila ambaye hakukuona atakuona. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kukuruhusu utembee hapa kijijini, sitaki tena. Kwambia tena, mimi sitaki. Utakuja kuniponza.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, hii maya ya wazawa.
Hivi katika akili yako babu, unaona kwamba mimi nakuonea sana? Yaani unataka ufanye unavyojua wewe, sio ninavyojua mimi. Mimi nakupambania babu, uhai wako. Hiki ni kijiji, kuna mambo mengi. Mimi nahitaji uwe salama, uondoke hapa. Ukifika huko ujue kwamba nilikuwa kwa babu, sio upate matatizo hapa kwangu, watu wanione mimi ni mpumbavu au mimi ni mjinga. Kwa nini hakumlinda mjukuu wake? Sio hivyo mjukuu wangu.
Babu, unachopigania mimi kitu gani? Ikiwa nipo katika himaya ya Kitete, unanizuia nisiwe na marafiki, unanizuia nisitoke, unaninyima uhuru kwangu. Haya yatakuwa maisha ya namna gani? Na maisha haya hatima yake itakuwa ni lini? Uone kama ni manyanyaso haya.
Mimi nakupambania sana Kimoka. Yaani mambo yangu yote kwa sasa hivi yanasimama kwa ajili ya ujio wako wewe. Hata kwenye vikao huko vya wazee wenzangu hawanioni. Wananiuliza vipi, naambia sasa hivi nina kazi nyingi, nachoka. Ni kwa ajili yako wewe.
Mimi maisha haya sitaweza babu. Kama ndivyo ni bora tu niruhusu niende mjini. Siwezi maisha ambayo mimi nitakuwa najifungia ndani tu kila siku. Sitaweza maisha ambayo mimi niko ndani, sina rafiki, sina ndugu, siwezi kwenda hata dukani. Hapana. Naomba tu niruhusu niende mjini.
Mimi sikunyimi uhuru. Wewe mwenyewe ndio unajinyima uhuru. Kwa sababu nimeshakwambia iko siku utakuja kutembea hichi kijiji chote, tena utakuwa uhuru kabisa, mapana na marefu, na kila mtu ambaye hakujui atakujua, na kila ambaye hakukuona atakuona. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kukuruhusu utembee hapa kijijini, sitaki tena. Kwambia tena, mimi sitaki. Utakuja kuniponza, utakuja kupata matatizo, alafu nitaambiwa kwamba babu yake yupo lakini kamwachia. Kweli? Na mimi watu wananijua nilivyo. Upate matatizo, mimi nipo. Nani anakubali namna hiyo?
Unaweza kuongea na chifu?
Heshima yako chifu.
Nimeipokea.
Chifu, nimekuja na ujaji wangu huu, nimekuja kuomba kazi iliyowashinda watu wengi sana.
Mama yangu. Huyu mtoto anajua kazi naifanya mimi huyu. Jamani. Unajua kazi naye nahangaika nayo. Wewe unaijua.
Naifahamu vizuri sana, ndio maana nimekuja hapa.
Unatokea wapi?
Natokea kijiji cha jirani tu.
Ukisikia kitendawili, tega ndo hiki. Hapa kazi ni kwenye kutegua. Kafanye kazi. Kama unajua fanya kazi.
Sasa
Mimi sikwambii na kazi gani nataka. Nione kama sio kitendawili, fanya kazi.
Mimi naomba tu nipate uhuru katika himaya ya Kitete. Nahitaji kuwa na marafiki. Nahitaji uhuru wangu. Sihitaji kuwa kwenye manyanyaso ya aina hii. Kuna wakati nahitaji nitoke hata ninyoshe miguu, nikatembee. Unalazimisha nikae ndani. Ndani nitakaa mpaka muda gani? Na hatima ya haya maisha ni lini? Naomba uangalie. Naomba unihesabie siku kadhaa, kama kuna kinga yoyote, ili niweze kwenda mjini. Siwezi kuishi haya maisha. Hapana, siwezi babu. Utanisamehe, siwezi. Siwezi kuumia hivi.
Yataisha. Hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Kila kitu kina mwisho. Hata hii dunia unavyoiona hii itakuwa na mwisho wake. Kwa hiyo hili nivumilie kwa sasa, lakini baadaye utakuja kuyaona matunda yake. Sasa hivi huwezi kuyaona, lakini muda ukifika matunda utayaona. Utasema kweli babu ananipigania, na mimi ni ukweli na kupigania sana. Sitaki udhurike, sitaki upate madhara ya aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Sawa, nakuelewa.
Acha kulia babu. Wewe katika akili yako unajua kwamba babu anipendi, mimi nakupenda sana. Na ndio sababu nikahangaika mimi na mambo yote hapa kijijini. Acha bana habari za kitoto hizo. Wewe umeshakuwa mtu mzima, karibuni utaoa. Wewe unaniona kwamba mimi babu ni mtu mbaya sana? Hapana. Haya mambo yatakuja kukukuta mpaka wewe wakati ukifika makamo yangu. Utakuja kuona kwamba kweli babu alipigania hii kijiji.
Nitaifanya na nitaimaliza kabisa. Langu ni hilo tu. Kwa heri mtukufu.
Mama yangu. Huyu katumwa. Huyu katumwa au kaja kama kaja kweli. Anapima kwa chifu. Mimi nitasikiliza hiyo kazi yake. Lakini zingine zinakuwa nuru kama hizo Mungu anakuletea. Lakini nyinyi mnakodoa macho tu, hata kusaidia kumuuliza pa kimya.
Kereje, chifu amelala muda gani hapo?
Ni ana masaa mawili tangia kulala kwake.
Hivi unaona uko sahihi sana kumwacha chifu akalala muda wote huo? Au chifu,
Vipi ripoti zao?
Sikufanikiwa kumpata, ila bado naendelea kujitahidi kumtafuta.
Ni bora mlivyokuja na kwa jinsi mlivyoongozana kama masufuria vile. Natumai mmeniletea majibu ambayo yamekuwa ni sahihi.
Nimekuja na habari njema.
Taarifa gani?
Habari ni kwamba yule kijana ambaye alimuokota mtoto na kwenda naye mjini, ila sasa amerudi. Kwa sasa yupo katika himaya ya Kitete. Ila katika upelelezi wangu ambao nimepeleleza, yule kijana ni mjukuu wa Mzee Kama.
Mzee Kama?
Ndio.
Astaghfirullah. La ilaha illallah. La ilaha. Huyu mzee Kama huyu.
Ila yule kijana jina lake nimefanikiwa kulijua, anaitwa Kimoka.
Nataka mkamate sasa hivi. Sawa?
Sawa mkuu.
Letea hapa kinyagalakata. Kama huyu. Kama na nini jamani, kama huyu. Anataka tutiane aibu sasa. Wallahi hawezi kutoboa. Mwendo
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa.
Haya. Na wewe?
Chifu, naomba kuendelea na majukumu mengine.
Haya, mwendo.
Babu mzee, kama utanisamehe sana. Haikuwa kusudio langu kukimbia himaya ya Kitete, ila kwa kilichokuwa kinaendelea ilibidi tu niondoke. Siwezi kukaa nikiwa kama mfungwa katika himaya ya Kitete. Ni bora nikapambane mjini. Itakavyokuwa vyovyote nitarudi. Naomba unisamehe sana babu mzee Kama.